Mchongo umekuwa mchongoma kwa mwanadada huyu ambaye anaonekana kwenye video hii hapa akiwa chini ya ulinzi mzito wa mke wa Roma. Na tunafahamu kwamba sasa hivi kuna app ambayo inafanya umbea mwingi sana, si app nyingine bali ni app ya Mange Kimambi, ambapo chini ya wafanyakazi wake, yani wale members ambao wanafanya nao kazi, wamekuwa wakikutana na mazingira magumu sana pindi wanapokamatwa. Umeona wakiwa wamechukua habari ya mtu na vitu kama hizi hapo. Sasa dada huyu ambaye anaonekana kwenye kipande hiki cha video akiwa chini ya ulinzi mzito wa Mrs. Roma, yani hali yake ni tete kweli kweli, anashindwa hata ajibu nini kwa sababu hatia ndio imemdondokea. By the way, Mange Kimambi amekuwa akipokea habari tofauti tofauti za mastaa kutoka Bongo, kutoka kwa watu mbalimbali, na amekuwa akiwalipa watu hao kwa ajili ya kumfikishia hizo habari, then yeye anaziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye app yake. Sasa dada huyu ambaye alirekodi kipande cha video ikimuonyesha mke wa Roma akiwa na familia yake sehemu moja ya starehe, basi kimemkuta kitu baada ya kugundulika kwamba ni yeye ndiye ambaye amerekodi kile kipande cha video ambacho kinamna moja ama nyingine Mrs. Roma amedai kwamba kimemchafua kwa sababu yeye ni mke wa mtu na ukizingatia na heshima ambayo ametengeneza kwa muda mrefu sana. Hivyo mambo yamezidi kuwa mengi, chukua time yako kusikiliza malumbano haya hapa ya muda mfupi hivi, umeona juu ya kile ambacho kimetokea. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia nishushie comment yako hapo kwamba ni nini kifanyike kwa ajili ya kukomesha hawa watu ambao wanatumika kuchafua wengine, na je, hiki ambacho kimefanyika hapa ni sahihi au sio sahihi? Nishushie then nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I.
It's okay mwanangu.
Nina hasira.
Hapana, fanya kimani.
Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiriki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Sijalipwa.
Umelipwa shilingi ngapi? Unajua mtu ambaye ananichafua kila siku kwa kipumbavu.
Eli, video za Juliana zote
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa dada.
zipo kwenye app ya mama.
Kaka, dada, huyu
Naomba unisamehe.
Zote.
nilokumbatiana naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Location 10.
Wado nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba muangalie yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tuliona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili iweje? Umelipwa shilingi ngapi? Hebu niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie ulilipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa. Sijalipwa dada.
Sasa ili iweje?
Naomba unisamehe,
Dada, huyu ni
Unajua
nakuomba.
mke.
unachafua.
Unajua huyu ni mke.
Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe. Pale nilikosea, hapana, naomba unisamehe dada.
Unataka kuharibu ndoa yangu au mnaamini huko mitandaoni labda mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishie kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na sikuachi dada.
Yaani yeye ndo amepiga simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia.
Nisamehe. Nisamehe.
Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpigie simu. Nancy, mpigie simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kaka yake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakubatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua. Siwezi.